أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. صدق الله العلي العظيم. Kabla ya kuanza darasa letu, ningependa kutukua fursa hii kwa misiba iliyotokea muhini leo, wa asubuhi, aliyozikwa asubuhi na anayezikwa sasa yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu na awape malazi mema kaburini. Na sisi tumelazimika kufuata barnamij. Baadhi yetu wamekwenda, baadhi yetu hawakuweza. Nafikiri tungesoma Suratul Fatiha kuwapekea wote walioko katika Darul Akhirah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi. Bado twaendelea na adabu za msikiti. Jana nilizungumzia masala ya hatua kwenda kwa kutembea misikitini. Nikazungumza masala ya mpangilio wa ziatu za watu wanaoingia msikitini. Nikazungumza masala ya kuingia kwa guu la kulia na kutoka kwa guu la kushoto. Nikazungumzia masala ya tahiyatul masjid, kwamba watu wasiingie tu msikitini bila ya kuswali raka mbili za sunna. Kisha nikazungumzia pia masala ya takhatti riqabi, kuruka shingo za watu. Chelewa kwenda msikitini, watu wameyaa, una lazima wewe uende swafu ya mbele, ukawa utaruka maungo ya watu na zitwa za watu na shingo za watu. Kasema kwamba hizi si zitu zizuri. Nikazungumzia pia kuketi tu msikitini ni ibada, ikiwa utaketi kwa mipangilio ya kimsikiti. Nikazungumzia kwamba msikiti si mahala pa kutungwa mashairi, ni mahala pa Qur'ani. Ziswa katika msikiti, sauti mbovu tumesikilia hapa leo. Hadithi imezopokewa yasema, jannibu masajidakum rafa'a saut, mayowe yasokuwa na nidhamu, sauti zisoeleweka, epushani. Ni katika adabu za misikiti, si katika masala ya haramu na halali. Vile vile katika hadithi zilizokuja kueleza adabu za misikiti, Zakataza sana mtu kutoka msikitini ikiwa swala imesimamishwa. Zakataza sana. Mathalan wewe uko hapa msikitini ukaketi mpaka ukaingia wakati wa nini? Wa swala. Pengine kumeadhiniwa na imeanza iqama, wewe ndio ukainuka watoka. Sikwambii huswali, ukainuka ukatoka, pengine una mipango yako, na huku watu wako kwenye iqamatu sala. Hii ni wasema ni katika kukosea adabu msikiti. Sikilizeni hadithi amezopokewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema: idha kuntum fil masjid fanudiya bis-salah, mutakapokuwa mko msikitini ikalinganiwa swala, nudiya lis-sala, yani nidaa hapa ni kwa maana ya adhani na nini na iqama. Fanudiya bis-salah fala yakhruju ahadukum hatta yusalli, basi nasitoke mmoja wenu pale msikitini mpaka hakikisha mfanya nini, ameswali swala ile. Hata kama uenda kuswali mahala pengine ni makruh. Kimtoto keti msikitini mpaka kumeadhiniwa hukimiwa, akatoka kwambia mimi niratibu ndio kuswali msikitini kwangu mahala fulani. La, maadamu toka kabla ya iqama na kabla ya nini, ya nidaa. Usitoke tena watu wameshaanza kujipanga panga swafu, wameshaanza kuinuka, ndio wewe wataka kutoka. Katika hadithi nyingine asema sallallahu alaihi wasallam, hatari hadithi ya sasa, asema man sami'a an-nidaa fil masjid fakharaja min ghairi illatin fahuwa munafiq, atakayekusikia nidaa, mwito wa swala, kad qamati sala au hayya ala sala, na yeye uko ndani ya msikiti, sio uko nje, uko ndani uketizie, akasikia mwito wa swala akainuka akatoka, fakharaja min ghairi illatin, bila sababu yoyote ya kisharia inayokubalika, bila sababu yani. Naam, yaweza kuwa umetoka, pengine umepigiwa simu ya dharura, akatoka bila ya sababu, min ghairi illatin, Mtume asema fahuwa munafiq, huyo ni mnafiki. Illa an yurida rujua ilayhi, isipokuwa tu ikiwa ametoka tu, pengine enda kutunda kitu uyao kuswali, huyo hamo. Ametoka tu, pengine kuna amana ya mtu alikuwa ameagana naye, watapambana kwenye swala ya jamaa, amwetea amana yake. Alipoingia swala yalinganiwa, akamuona ule jamaa akakumbuka, na hataki kuonekana ni mrongo wala ni mtu hana nini, hana ahadi, akatoka mbio mathalan, akaenda nyumbani kumtukulia amana yake, ala asas arudi afanye nini, aswali huku, hoyo hamo. Lakini kuishikia ndia tu yao kuitokea bila sababu yoyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu mtu mwenye tabia hii kwa sifa ya unafiki. Nyingine katika adabu za misikiti zasema hafidhu ala nadhafati almasjid, jipindeni kuhifadhi, kulinda usafi wa misikiti. Usafi wa misikiti ni jukumu la kila Muislamu, si jukumu la imamu peke yake, si jukumu la mwadhini peke yake, si jukumu la yule ambaye pengine ameandikwa kazi kufanya usafi pale msikitini, si jukumu lake peke yake, ni jukumu la kila anaingia msikitini, kwa sababu Kuhifadhi usafi si kusafisha tu. Laweza kuwa kusafisha ni jukumu la hawa. Kuhifadhi usafi ni kulinda kusichafuke, ili ndio kusafishwa. Na hapa ndugu zangu ndipo mahala pataka kazi, pataka kazi kiasi kubwa. Tuko nyuma sana katika kuhifadhi usafi wa misikiti yetu, na si hapa tu pa kuketi kuswali, paka zoni, paka kule mabirikani katika kutawadha. Hakuna nidhamu, hakuna mtu kujikera kufuata nidhamu. Nasema kuna mambo niliwaambia siku ya kwanza sitozungumza nadharia, aya tu na hadithi, lazima tuje kwenye matatizo tulio nayo tuyazungumze, ndio tuweze kutanabahi, tuyarakibishe. Tuweza kuingia kwenye choo cha msikiti asijikalifishe hata kutawanya mai choo kiende. Wewe ukatoka, akitoka yeye ukaingia wewe, ukashindwa ukatoka kwa mbio kwenye choo. Haya, hakuna flash pengine imeharibika, especially siku hizi mambo ya maflash imeharibika, basi ndoo ya mai ya kusukuma pia hakuna. Kenda ukadirika kumechafuliwa chafuliwa, kumetatawanyika tatawanyika zoo. Sababu sisi tuna ile akili kama mui pia sisi hufanya hivi, tuna ile akili court council Lamu County, na huku tuna akili hiyo si kazi yenu. Na wewe ukatoka ukamwambia mtu sasa yao, sio kazi yenu hiyo. Mtu atatoka atupe taka nde mlangoni kwake, hakuna nidhamu. Wakati umekusanya taka nyumbani mpaka zimezidi, utundwa kijana asoelewa asofahamu akapoa ndakatupe tu. Kijana kwa sababu na yeye hataki kuikera na hataki kumjibu mzazi wake, hutoka na gunia akisikilia nalo kona ya tatu, ulifanya nini? Ulitupa kisha kanda zake. Kisha wewe ukitoka kanena, wako wapi makonsela barabara chafu kama nini hizi? Na kumbe ule uchafu watoka nyumbani, watoka nyumbani kwako. Hizi tabia tunataka tuzibadilishe sana. Afwan, waweza kuingia chooni pale birikani kutaka kutawadha, ukamwona mtu amevuta kohozi amelitupa pale tiati, amelitupa pale tiati chooni, tawadha ameshikandia amekwenda zake, au kwa mwenye kusafisha. Pindi fulani kuna zoo, utaingia msikitini pale birikani hunuka mikoyo kwenye ukuta wake, watu huko jua pale. Poleni, lakini sema ya maneno lazima tuambiane. Kwenye ule ukuta ambao wewe huambata ukafanya nini, ukasimama kutawadha, mtu aweza kwenda kusimama akaekeza nafsi yake akakojolea pale, ukatambaa kwenye ule ukuta. Swala zetu zina maana gani tunazo kuswali baada yake? Na hususan baadhi ya watu ambao kwamba wao ndio hawatoki misikitini ndio wenye tabia hizi. Wale ambao kwamba wana irtibati kubwa na misikiti, saa zote msikitini. Tutatoka tokako kuoga ni msikitini, atatoka tokako kwenda haja wapi? Msikitini. Kisha ule msikiti ngao uko kwenye taasisi Falakal Muradi Nswafan nini avata. Kuna ile misikiti ya mitaa haina mwenyewe, haina hata mwenye kumlipa mwenye kusafisha, waitarajia itakuwa hii? Nake kuna misikiti haina wenyewe. Mwenyewe ni wewe upite likukere, ungie ushike fagio ufagie. Haina mtu pale hulipwa kwamba huyu nkusafisha au mwenye kusafisha zoa. Wenyewe wale wale wangia kuswali na kutoka.
Tujifundisheni jamanini kulinda usafi katika misikiti, na turakibisheni baadhi ya fikra ambazo huturudisha nyuma sana sisi katika maisha yetu. Fikra za kutupiana majukumu, fikra hili ni la fulani, hili ni la wabunge, hili ni la maimamu. Hakuna fikra hizo. Usafi ni lazima tushikane mikono sute. Tuangalieni watu wao makafiri, tusomeni kwao. Waqian sisi hatuna Uislamu katika mambo haya. Uislamu uko pengine. Waweza kumuona mtu ametembea, mzungu amekuya hapa, mzungu ule mwakuya ukafiri, uve pengine zibikini, wewe upita astaghfirullah, ukimuona wewe utukuzie tasbihi nno, utukuzie mfuko wa pepa bagi utupatie ati na taka zake. Yeye aweza kutukua tishu akazunguka nayo mui mzima, haitupi paka apate mahala pa kutupa nini taka. Ule ni Uislamu, ule ni Uislamu. Mbali na kwamba anaofanya nani mimi sijui. Yale ndio mafundisho ya Kiislamu. Haya tulionayo sisi si ya Uislamu. Tumeyapata wapi sijui. Tupataka ovyo, hata tukaekewa zibirika zinini, hakuna atakao kuikalifisha, sababu si wako wenye kupea watakuwa kupea. Na haya masala yataka malezi, yataka kutoka vijana watoto. Hapa hapa ndugu zangu, hapa kuna kipindi mpaka uketi ulinde. Hulindra nani? Waislamu kuya kutupa taka hapa. Hakuna mwanamke mtu Mkristo ama nani atakoka kwa angie ndani ya kituo cha kidini atupe taka. Hakuna subutu kufanya mambo hayo, hakuna. Waheshimu. Lakini hapa mimi nawaambia, hapa ndani na mafensi yote, huyu asubuhi kumetupwa gunia 3-4 za taka. Mimi na hakika hakuna soko wa Muislamu aweza kufanya mambo yale, ni Muislamu aweza kufanya mambo yale. Siku moja kumekuwa kutupwa mifuko ya paper bag hapa, imerushwa kwa ukutani, Pampers, zile padi za haidhi zimerushwa ndani. Mimi imani yangu si Mkristo aweza kufanya mambo haya. Sisi kwa sababu ndivyo tulivyoinukia. Za kupita wewe pale pale jiranini kwako, angalia tena sura tusoko nani, jiranini kwako kuna gofu, ukitoka na taka uzirusha pale, kisha nenda kuna mbu kweli hapa. Mungu umejalia kushikwa na malaria, haya majaliwa. Kwamba Mungu kisha ndo amekupangia wewe ushikwe na malaria. Na huwezi kujua kwamba malaria umeitia mwenyewe pale mtaani kwa zile taka umekwenda kuzitupa gofu liko jirani yako wewe watupa taka. Hujui kwamba taka zile pale ndio za yeye mbu, taka zile zaweza kuweka nyoka, taka zile zaweza kurudi kukudhuru wewe jinsi itakavyo kukudhuru. Kisha utupa wewe, ushika ndio ndoo zako. Hutaki kujisumbua, hutaki kutukua majukumu. Tatoka iye kutoka Mkomani mathalan mpaka nshuke Kibirikani pwani nikatupe taka, sina time hiyo mimi. Uko busy wewe, uko busy. Kwa hivyo tupa tu mahala popote. Hivi ndivyo tulivyo ndugu zangu. Waingia katika zoo za misikiti, mwani huteleza ndani, hunuka. Kwa nini tuwe hivi sisi? Ikiwa Uislamu watuambia alislamu nadhifun, na hakuna mahala ambapo patakikana pawe pasafi zaidi paka kushinda majumba yetu kama nini? Kama misikiti yetu. Billahi alaikum, mkipata nafasi hala mkitimbia, angaliani watu makanisa yao huyaweka vipi. Angaliani nidhamu ndani ya ile makanisa yako vipi. Angaliani usafi na heshima na utaratibu na ndani ya yale makanisa ufanya vipi. Kisha turudi tuzunguke tuangalieni na misikiti yetu na nidhamu zetu na mipangilio yetu tufanya vipi sisi. Kisha tujiulize, Muislamu nani?
Kati yetu sisi na wao. Uislamu si ina, ndugu zangu, kwamba wewe waitwa Muhammad, Ali, Abubakar, Uthman, nani. Wala Uislamu si kandu na kofia, wala Uislamu si ndevu, wala Uislamu si tasbihi. Uislamu ni zitendo, zitendo zetu, nidhamu zetu, ahadi zetu, ukweli wetu, usafi wetu. Huu ndio Uislamu. Hatuna Uislamu katika zitu hizi jamanini. Hatuna Uislamu. Twataka kusilimishwa katika mambo haya ya nidhamu, mambo ya usafi, mambo watu wasinifahamu makosa, sijaita watu makafiri ya? Si ikatoka diaya kwamba mmeambia watu wote ndani makafiri. La, hatuna Uislamu kimatendo, hatuna. Mui kama hunu, mimi nimenena mara nyingi, kisiwa hiki cha Amu, population yote sisi Waislamu hapa, mahala pa sisi pa kushindwa kupaweka usafi, kungoja ati konsela dhihaka nini? Waislamu 30,000 tulioko hapa, umuhimu wa kutushinda sisi kuufanya usafi? Si Nairobi ni bwana, wala si Mombasa bwana. Ni mui kutoka mwanzo mpaka mwisho mwendo wa dakika 10, kutoka Domoni mpaka Kudara mwisho wa Powerlight ni dakika ngapi? Dakika 10. Mui ni nusu ya mtaa katika mia kisawasawa, au robo ya mtaa. Na kutoka pwani mpaka mwisho wa mashamba hata nafikiri ni dakika 5 ama dakika 6. Mui tutoe mitaa mipia, sijui Kandahari, sijui Kashmiri, sijui wapi. Umuyo kutushinda sisi kuufanya uwe msafi. Kila mtaa, kila barobaro katika mitaa, wanawake, vijana wakatoka huko, kwa kutalindwa, kutawekwa nidhamu, kutawekwa mapipa ya kutia taka, yakitukuliwa yakaenda yakitupwa. Tatembea unumuyu usikie raha. Ati huya kubwa, tatizo kubwa usingiziwa punda maskini. Kama mbamuyu huno ulikuwa na punda yeo. Kama hawa punda kwenye unumui wameanda yeo. Umuyu una punda kutoka siku hizo, na punda walioko sasa ni kidogo sana ukilinganisha na punda. Kwa wapi mikao bana? Ha? Waulizeni waliwao punda wawaambie hawa punda. Kulikuwa kuna punda kwenye unumui bana. Ati yo kutaketi bajeti kubwa watu ya kujadiliana vipi tutadhibiti usafi kwa sababu ya punda hunya. Punda kitu kidogo sana. Na walikuwa vipi mwanzo tutadhibiti usafi sisi kurudi kuwa Waislamu katika usafi? Watana na punda. Punda hana masulia kwa Mwenyezi Mungu, wala hana taklifu kwa Mwenyezi Mungu, wala hataulizwa. Mimi na wewe tutaulizwa. Kwanza tusiulize kumvisha nepi punda au kufungua zikapu punda. Kwanza tuulizane sisi tutaurudisha vipi Uislamu wetu katika usafi. Kisha ndio baadaye tutamzungumza nani? Punda. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema man qamma. Qamma katika lugha ya Kiarabu min alqumama. Na mufassirina wa hadithi yasema qamma bimaana nadhafa. Umeingia msikitini wewe umeingia. Angalia Uislamu unavyotufundisha. Umeona kuna kitu si haki iko sawa, fanya. Tabia hizi ndo hatuna sisi. Ile litatoka kitoka nje tena kwa ustadhi, ile dirisha mmeliona kama lina vumbi vumbi lile. Ushikandia yeye jukumu lake ameweza kufanya nini? Shika tambara futa, sababu msikiti mvako mvangu mva Mungu, si nyumbani kwangu. Kama kwangu ndo uniambie. Kama nyumbani kwangu umeona uchafu ndo uniambie, nimepita nyumbani kwako umeona madirisha hayako sawa. Si jukumu lako. Mtume ataka yoyote anayeona uchafu katika msikiti ainuke afanye nini? Asafishe. Na kama hawezi, waweza pia asema hadithi, mlipe mtu afanye. Pengine wewe waweza kuwa si standard yako.
Na mimi itakuwa haiwezekani shike matambara ufuta nini madirisha ya msikiti, pengine na mimi tateremshwa thamani. Mpe mtu senti afanye kazi, pia utapata thawabu. Man qamma masjidan, yoyote atakayekwenda kujaribu kusafisha msikiti. Ndugu yangu, uko mtaani kuna msikiti ujirani yako, umeona wakukera, si msafi, ukangia ukenda ukasafisha kile uwezacho. Mimi sikwambii wewe ukapige maburashi, uende ukafute sakafu, kile uwezacho wewe, hata kama ni yale mabiswati kuyafutafuta kwa tambara. Man qama masjidan, atakayekusafisha msikiti, kataba Allahu lahu itqa raqaba, Mwenyezi Mungu atamwandikia thawabu kama za amezowata mtumwa huru, kama ulivyomkomboa binadamu mzima ukampa uhuru wake, thawabu zake. Waman akhraja minhu ma yuqdhi ainan, ukaona utaka ukuti, karatasi imetupwa ndani ya msikiti, kifuko, ukainuka ukakitunda ukakitoa msikitini, thawabu zake kataba Allahu azza wa jalla lahu kiflaini min rahmati, Mwenyezi Mungu atamwandikia kwa lugha za kikwetu pishi mbili za rehema zake. Ukainuka, umeona ungongo wewe tu umeketi kama taka, ukainuka ukautunda ukauondoa. Hivi ndivyo Uislamu wataka utuambie, kusionekane kitaka msikitini. Kikiona kitunda ukitoe, kiona vumbi lifute. Hapa ni mahala pataka pawe pasafi sana. Ni kazi ku maintain usafi na katika mazingira yetu, lakini ni lazima haya ni mambo tuyaande na tufikirie vipi tutafikiria kuboresha usafi katika misikiti yetu. Muhimu sana katika adabu za misikiti ni kuingarisha misikiti. Kuingarisha hapa si kuingarisha kwa usafi. Usafi nimezungumza nyuma. Na mimi nikizungumza usafi nazungumza zitu zote, majambi yake, kuta zake, kupigwa brashi, zimechoka, zataka yao. Hizi zote ni majukumu. Idhaatul masjid, kuingarisha misikiti kwa taa. Msikiti popote uliopo watakikana uwe wang'ara. Na kusudia kung'ara kinini? Kimataa. Kiasi ukitembea kwenye mui, lao wewe ni mgeni, waweza tu kuyua pale pana nini? Pana msikiti. Kwa ile hali ya mataa inaowaka pale ni tofauti na pengine. Si mahala msikitini pa kuwashwa kitaa kikopo mpaka kwa huzengewa. Msikiti taka ung'are. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi aliyopokewa, man asraja fi masjidin min masajidillahi sirajan, yoyote atakayekuwasha katika msikiti miongoni mwa misikiti ya Mwenyezi Mungu taa. Sirajan ni nini? Taa zikawaka. Lam tazalil malaika wa hamalatul arsh, hawaati malaika wote na wale walobeba arshi ya Mwenyezi Mungu special, hawaati hawa, yastaghfiruna lahu, wakuombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu, madama fi dhalika almasjidi dhawun min dhalika siraj, maadamu ule mwangaza bado upo pale msikiti. Zile taa zinazowaka hapa msikitini kutoka zikianza kuwashwa magharibi mpaka zitakapokuzinywa saa 6 ya usiku, saa 3 ya usiku, saa 7 ya usiku, kama siku hizi Ramadhani saa 8 za usiku. Yule alosababisha hii taa iwake, si mimi naowasha switch ya inao percentage. Yule alosababisha hii taa iwake, ikiwa ya kutiwa mafuta akawa yuinunulia mafuta, ikiwa ya kulipiwa bili akawa afanya nini? Ailipia bili yule yule.
Maadamu hunu mwangaza waendelea kutoka kwa masaa kuanzia magharibi mpaka saa 6, Mwenyezi Mungu asema na malaika masaa yote huwa waketizie wamuombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Misikiti ni mahala pa kung'ara, kung'ara kiusafi, kung'ara kwa mataa. Kwa hivyo hizi zitu mkiziona msizione tu hufanywa ni culture ama ni nini. Msikiti wataka ufungwe mataa nde, utiwe marangi rangi nde, yani ni kitu nataka ukikitokea ukione kwamba hapa ni mahala pang'ara, patoa mwangaza tofauti na mahala pengine, hapafanani na majumba yetu ya kulala na majumba yetu ya kuketi. Haya ndio maneno tunaowaambia, na haya mambo alhamdulillah yakaliko kwetu, wako watenda, wako wafanya, ingawa kuna matatizo kiasi fulani baadhi, lakini leo utaona kuna misikiti kadha wa kadha, watu wengine wenyewe hawataki kujulikana wala hawaneni, na wamo humu humu tuwatembea nao pale, utapata fulani ndio alipaubilia taa pale mahali fulani, ndio watoa rangi zikapigwa. Hizi zitu ziko, lakini hatufai kuzisahau, hatufai kuwatiana. Kukiwa kumetoka mwenye kufanya, tusiatiane mizigo, tusaidiane na tutiane moyo. Sasa kumpata mtu leo wewe amejitokeza, amekuja ataka kufanya kitu hapa msikitini. Mimi hupenda kupiga mfano hapa, si kusudi lazima hapa, mahali popote, lakini mfano amekuya yeye ameamua kufanya jambo fulani, watu wetu wataipanga kama 10 wa kumpa mawazo, kuna na lingine na lingine na lingine. Utasikia nzuri sana umetia tiles hapa, kwa nini kule choni utie tiles? Kwa nini Henry wewe ukatia? Ndio siku moja tulikuwa katika seminar pale, uitwaje hii hoteli hapa baada ya Lamu Palace, Archipelago pale juu, kwa na seminar na mazungumzo kwa tujadiliana masuala ya drugs. Kwa kuna bwana mmoja ana chama chake, si wa hapa Amu, ndio alokuja akaorganize hiyo seminar, chama chao yani si personal. Na katika mazungumzo yalikuwa yakiendelea pale, kwa tukizungumza viongozi wa dini na wa kijamii na viongozi wa mahakama, waliletwa viongozi wa mahakama, majaji, tukawa tuzungumza nao vipi tutasaidiana katika kupambana na hili tatizo. Almuhimu, kukaendelea semina mzuri kutoka asubuhi mpaka jioni, kukaja wakatoa mawazo. Sasa wale jamaa kile chama walikuya wakanena, sisi tumefanya kadha Malindi, tumefanya kadha sijui Mombasa, hapa Lamu tuna kadha tuna kadha. Wakataja mashallah zile project zao, wakataja pia watu vijana waloweza kuwasaidia walokuwa wameingia kwenye majangwa haya mpaka wakawatoa, wakanena leo ni binadamu wafanya kazi, wako wengine wako kwenye zeo katika hiko hiko chama chao, wakatoa ile nini yao yote. Ilipomalizika, watu wetu kila inukao, kwani hamufanyi na kadhaa, kwani hamufanyi? Kama kila inukao huwaikezea chanda, kwani hamui? Kwani huyu kuntilia na mimi mfereji nyumbani kwa lugha zetu? Kwani huyu kuntilia na mimi mita ya mai? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mpaka ule jamaa kavumilia kavumilia, mwisho zikamlipuka. Lakini namuona vile alikuwa akipokea akipokea, mwisho akamwambia, angalia jamanini, hili mbao langu la draft na nyinyi ndani lenu, tumia neno hili hili. Sasa hii tabia tuateni pia. Mtu amejitolea kufanya kitu, mpeni moyo, mwambie shukran, musiwe na sasa ndo huanza kupekewa na listi, kwa nini ufanye na kadha? Mimi nimeweza imoya jamani. Mimi nimetoka ntokako na yuo huu msikiti mzima wataka taa ngapi? 20. Mimi uwezo wangu nkutia ngapi? 2. Meta zangu 2 mmezifunga. Usiwe na ulimi mrefu, hizi mbili mwangaza hautoshi bwana. Tia zako. Tia zako na wewe. Hizi ni nukta ziko sana kwenye maisha yetu, mimi hupenda kuzitanabahisha.
Na hizi ni kwa sababu ya kutaka kukosoa. Hizi ni tabia zataka kurekebishwa. Siku zote sisi tukiliangalia jambo limefanywa, twalitafuta kasoro zake. Basi sasa katika kutafuta kasoro ndio huanza, mbona kadhaa hakufanya? Mathalan, mtu amekuya ameamua kutoa zaka, mathalan amempa fulani na fulani na fulani na fulani. Utasikia watu mbona kina fulani hakuwapa? Si jukumu lake kuwapa watu wote. Yeye ana wajibu wa kutoa na ana uhuru katika kutoa kwake kumtaua nani atampa. Unajua vitu hizi watu hawazijui ya? Mimi sasa yao nina khumsi mathalan ama nina zaka, maskini walioko ni 100, lakini zaka zangu zatosha watano. Nina uhuru katika wale 100 kutaua watano ni watakao mimi. Sharti ni kwamba wale watano wawe nani? Maskini. Hizi ni zitu muhimu sana watu watakawazijua. Usiweke kipimo kwamba hukupoa wewe kwamba mtu hatoi. Kuna watu yao kipimo chao kikubwa kwamba hakuna atoao kwa sababu hapoi yeye. Hasijalazimishwa. Mimi naweza kuwa ninayua kwenye unumui nimezungukwa na maskini 100. Mimi nimepata cha kutoa hiki ni 20,000. Siwezi kuwapa 20,000 watu ngapi? 100. Alal aqal tawapa watu 10 2,000 2,000. Au watu wanne 5,000 5,000 ukitaka kutoa kwa sawa sawa. Hawa watu wanne si wewe utakao kuniwekea ni mtaue nani? Ni mtakao mimi. Hii sharti ieleweke vizuri sana. Ni mtakao mimi. Mimi naozungumza hapa, yani mimi mwenye kutoa. Tajiri nani? Wewe. Umtakao wewe. Sharti sharia imekwambia innama sadaqatu liman lilfuqara. Sharti awe atakuwa hoyo ulomtaka wewe ni nani? Ni faqir. Lilfuqara wal masakin au ni nani? Taban wanazuoni wanena tofauti ya fakiri na maskini. Kuna baadhi wanena hakuna tofauti. Kuna baadhi wanena fakiri ni ule ambao hapati chochote, yeye atakamia kwa siku hapati hata 10. Maskini ni ule ambaye yeye atakamia lakini hupata 50 au 60. Tumeelewana vizuri sana? Yani hatimizi kile anachokihitaji. Kwa hivyo fakiri ni hali yake ni mbaya zaidi kuliko nani? Maskini. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin wa abnai sabil, wale wanaoitwa asnafu thamania, mbea nane za zaka zile. Bora awe ni mmoja katika wale, haijalishi ni rafiki yako, haijalishi ni jamaa yako, haijalishi, bali yaweza kuwa ni aula, si ubaguzi. Bali kuna baadhi ya hadithi zinawalani watu wanaopita wakisaidia watu na kuwasahau walio karibu na wao. Na mtu mashallah ni mtu wa khairat, uko katika kila mii hutembea, lakini kuna pangine mwane khalati yake hana chakula, yeye hamjui. La, bali kuna hadithi yatuambia sadaka ina thawabu moja. Mfano, ukiitoa kwa jamaa yako inakuwa na thawabu mbili. Sikilizani vizuri sana maneno. Sadaka ina thawabu moja, ukiitoa kwa jamaa yako inakuwa na thawabu ngapi? Mbili. Akaulizwa Mtume kivipi? Akasema thawabu ya kwanza ni ya sadaka, thawabu ya pili ni ya silatur rahim. Si tumeambiwa katika Qur'ani tufanye tuunge uzao? Taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Mcheni Mwenyezi Mungu ambaye mutaulizwa kuhusu Mungu na mutaulizwa kuhusu nini? Arhami zenu. Silatur rahim. Moja katika silatur rahim ni kutembeleana. Una shangazi yako tembelea, una khalati yako mtembelea. Moja katika silatur rahim ni kupanana. Tahadu, sio?
Tahabu, sio peanani hidaya, peanani hizi za unga, si kuhongana. Nataka tufahamiane, kuna tofauti baina ya kuhonga, kununua mapenzi. Mungu aliponena kupeana hujenga mapenzi, mtu asije akakwambia Uislamu waamini mahaba ya kununua. Hapa napenda kidogo mtofautishe. Kuna tofauti baina ya kumnunua mtu, kuna na tofauti baina ya kumpa mtu zawadi ikajenga mahaba baina yenu. Tofauti kabisa. Tofauti ya kwanza nikwambie, zawadi haiwi thamani ya kununuliwa mtu, huwa iko duni ya thamani yake. Zawadi unaweza ukaja tu basi naambia ustadhi tupigie debe, ukaja ukaniambia ustadhi mkutia zawadi kalamu. Kalamu si thamani yangu. Kalamu ya shilingi 50 si thamani yangu ya kununuliwa. Mimi ninapokuona wewe rafiki yangu kwambia bwana nimekutamania tasbihi mathalan, wewe thamani yako haiko kwenye level ya nini? Tasbihi. Ile tasbihi inaweza kuwa shilingi 100, shilingi 150. Lakini kupanana hii kidogo kidogo, kama nyinyi pale majirani wazee wetu walipokuwa, utaona kumepikwa kukatiwa kibakulini huku, pengine kumepikwa ndizi za tamu zikatiwa, hata mtu mmoja hazimshibishi, zikaenda jirani. Na kule jirani kukatoka kibakuli kingine kumepikwa nini mathalan kaimati za shira ama nini, zikatiwa kibakulini zikaja huku. Zile si thamani ya kununuana, watu wanunuliwi kwa zile. Zile ni katika zile tahadu tahabu. Peanani, jifundisheni mikono yenu kuwa wazi katika kupeana. Kupeana vitu vidogo vidogo, na mtu asiseme ni lazima uwe tajiri kutoa. Hata maskini jifundisheni kutoa. Na za kutolewa nzingi si pesa, si pesa ndugu yangu. Weweza kuwa maskini, una shamba hulima, umekuya umepata mathalan zisuke mahindi. Sikwambia wanyamui nzima uharibu biashara yako, la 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 la, la. Tufahamiane vizuri sana. Mimi nakwambia una rafiki yako very close na yeye, ukirudi tilie ziwili zitatu, mbe mmejaribu kulima lima ini mkwetea nini, ni zawadi zako. Yajenga ubinadamu hizi tu na yafungua milango ya khair. Wallahi kila tukiziwia ndio Mwenyezi Mungu naye ufanya nini? Huziwia. Kila tukiwa wenye kupoa ni wengi ndio hazii. Angalia mui, idadi ya wenye kupoa na idadi ya wenye kutoa. Kila idadi ya wenye kupoa ni wengi, yani kila mtu hungoja kupoa, kila mtu jua basi hakuna khair katika hiyo unumui. Sharti kuande ukutini kwanza kwenye ngazi, awe wale wale maskini kwa maskini wasaidiana, ndio na Mwenyezi Mungu hueta matajiri wakafanya nini? Wakatoa. Turudi kwenye mada yetu, kuwasha taa msikitini. Baadhi ya riwaya sema ni ubaya sana kuweko msikiti katika kijiji, katika mtaa, katika mui ukawagiza na nyinyi muko. Baya sana. Sikubali kabisa msikiti uwe giza. Naam, uwe giza wakati tumetaka uwe giza. Umemaliza shughuli zetu, yo ni malanti mathalan mpaka saa 3 kumshamalizika kila kitu, pijwa kufuli msikiti ukazinywa taa, hapo hakuna tatizo. Sizungumzi giza hilo mimi. Lakini msikiti, time za msikiti kuwa wazi, time za watu kuingia, ati hauna taa, hauna kandili, hauna mafuta, hauna mwenye kulipia bili, hauna mwenye nini, ni hatari sana. Adhiul masajid. Katika adabu za misikiti, na maliza ya mwisho au kabla ya mwisho, tajir ma Allah faqat. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, akipokewa na Imam Sadiq alayhi salam, janibu masajidakumul bai'a washiraa wal majanin wasibyan, iepusheni misikiti yenu kuuza na kununua. Siete discussion hizo katika misikiti, si adabu, si neno, si haramu. Niko kwenye adabu, sijaingia kwenye ahkama. Si kwamba mkifanya mambo hayo mtapata madhambi, si adabu.
Hapa ni mahala pa kufanya biashara na Mungu tu. Hii nyumba ya Mungu. Tijara yatakikana itakayokuwekwa hapa ndani ya msikiti iwe ni tijaratun ma'a Allah. Al adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabili, mpaka mwisho. Kwa hivyo janibu masajidakum, iepusheni misikiti yenu na mazungumzo ya bei na shiraa, kuzanya na kununua. Kisha yaendelea mwisho asema walmajanin wasibyan, iepusheni misikiti yenu na wandazimu na vijana watoto. Wandazimu, katika kila mui kuna wandazimu, sio? Katika kila jamii kuna nani? Kuna wandazimu. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wandazimu tawajua ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaonda kwa maradhi, akili zao si sawa. Kwa hivyo hawana miko, hawana zipimo, hawana tahara, hawana najisi, hawana nidhamu, hawana isokuwa na nini na nidhamu. Kwa hivyo hawa hapa ni mahala nimewambia pataka kulindwa, pataka pawe na usafi, pataka pawe na nidhamu. Kwa hivyo hapa si mahala pa wandazimu, si mahala pa wandazimu. Pia vijana tumesema janibu masajidakumul bai'a washiraa wa majaninakum wasibyanakum, jana watoto. Sababu kijana mtoto kinaozungumzwa hapa sabii, jana miaka 4, miaka 5, miaka 3, ni hata kwako ukizuba kwenye sitting room umekojolea, ama hajui kutagua wapi takojoa, wapi takula, hajui masala kuosha mkono, hayui mambo haya, hayui. Hawa si watu kuwatwa katika misikiti. Na hapa sasa kuna mjadala mkubwa nitaka kuumaliza kesho, nitawawata hapa leo. Huku tuna hadithi za tuambia wafundisheni vijana zenu kuswali wakisikilia miaka mingapi? 7. Na wapijeni wakisikilia miaka 10. 7 wafundishe kwa maneno tu, mwambie tu swali nini. Akifika miaka 10 anza kuchukua na hatua za nini? Za kupiga kama hataki kuswali. Huku twaambiwa misikiti wasisonge nani? Vijana. Vipi tutabalance zitu hizi? Haya insha Allahu Taala nitayajibu kesho kwa urefu, na niliwaahidi jana kwamba moja katika matatizo yetu ni hatuna nidhamu za vijana katika kujenga misikiti yetu. Kwa hisabu sisi kabisa. Haya insha Allah nitaka niyazungumze kesho kwa urefu, Mungu akitupa uhai na uzima. Kuna maswali mawili matatu, nitasoma moja moja, nitalijibu kesho. Swali la kwanza auliza, maisha yangu ya kazi ni Mombasa na Lamu nina mke. Sasa wapi tawajibika kukusuru? Fikiri mmemwelewa swala lake. Yeye kazi hufanya wapi? Mombasa. Lakini mkewe uko wapi? Uko Amu. Sasa wapi atakuwa ni msafiri, wapi si msafiri? Yani akia Amu ana mkewe sio? Akienda Mombasa ana nini? Ana kazi yake. Ndugu zangu, kwanza nataka kuwatanabahisha kitu kimoja. Jawabu nitakalokulijibu si jawabu la madhehebu yote. Kila madhehebu yana rai tofauti. Nataka kulijibu hili leo kwa ufupi kwa mujibu wa madhhabi ya Imamia. Kwa hivyo yule ambaye atakuwa inamhusu atalitukua hili jibu, yule ambao halitomhusu hawana. Katika upande wa Imam Shafi hana mikazo hii ya kusafiri. Akitaka utafanya kasri, kama hutaki, sababu ni khiari kwao masala ya kufanya kasri na kufanya nini tamam, si lazima. La, kwa madhhabi ya Imamia mahala pa kasri lazima ufanye nini? Kasri. Ukifanya tamam swala itabatilika, na mahala pa tamam lazima ufanye nini? Tamam. Kuwa na mke mahali hakui ni mui wako, mujarradi wa kuwa na mke.
Mujarrad wa kuwa wewe una mke mahali, hapafafanyi pale mahali ni watan, ni mui wako. Kufanya kazi mahali pia hapatoshi kupafanya mahali ni watani yako. Kuna sharuti nyingi. Watan ile ambayo mtu hunena ni kwetu hapa, sifanyi kasri, ni pale mtu anapozaliwa akaishi, kama sisi tumezaliwa huku Lamu ni watani wetu. Na mtu aweza kuwa ana watani mbili au tatu, si tatizo. Umefanya kazi Mombasa, umeketi zaidi ya miezi 6 kabla bado umeketi zaidi ya miezi 6 baada ya kufanya ile kazi, ishakuwa nini? Watani wako. Umeoa mahali, umejenga nyumba, umeweka mke, na wewe henda kuketi kwa kipindi cha miezi 6. Si mtu ambao umweshenkwe pengine mvasiri wewe, kila ukipata nafasi ujepa ukaenda mwezi mmoja ama miezi miwili, kwamba utakufanya kule kumekuwa nani? Ni watani wako. Kwa hivyo namuomba huyo aulize suala alfafanue hivi mwanzo. Mujarradi wa kuwa na mke mahali, nataka nijue una nyumba ama huna nyumba, waketi pale mahala ukienda ama uketi, hupita tu ni ndia kwa shahawati zako masaa 4 5, hizi zote hazitoshi. Hata kazi kufanya ile sehemu ni watani wako. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.